Narok imewekwa kama moja ya zile red ama hotspots, na sana sana kwa kaunti mzima Narok Town imesemekana kila wakati ikinyesha mvua nyingi utaona kwamba watu wanasombwa na maji, mali inasombwa na maji. Kama mnapokumbuka 2015 ndio ilikuwa mwaka mbaya sana katika kaunti yetu ya Narok. Tuliweza kupoteza karibu bilioni 1 ya mali ambayo wananchi wetu wamepoteza. La pili, tumeweza pia kupoteza maisha ya watu.
Na jukumu yake ni kuona kwamba watu wake volunteers wote wameweza kushikana na county government, wameweza kushikana na national government kuona kwamba tumeweza kuwasaidia wakati wowote.
Tukue alert wakati mvua itakuwa inanyesha. Sana sana ningependa kuhimiza tukiwa wakaaji wa Narok tuangalie maneno ya watoto. Watoto wetu wasivuke tu mito bila kupelekwa na wazazi ama na mtu ambaye ni machua. Nataka niulize all DCCs, all SCCs, all chiefs na sub-county administrators, mkienda huko nyumbani tuendelee kuhamasisha wananchi kuhusu hii maneno ya El Nino so that wananchi wasipatwe bila kujipanga.